Nilikuwa naongea na mmoja hapa, yupo hapa, akaniambia mchungaji, niombee, ni kwamba nime darasani, yeye anasoma chuo. Akasema okay, kuna mitihani ambayo natakiwa nirudie na nini. Nikamuuliza nini kinakufanya urudie hiyo mitihani? Akasema mchungaji, hapa nimefeli mtihani huu, nimefeli mtihani huu, kwa hiyo natakiwa kurudia. Nikamwambia okay, wewe unalipa ada? Hapana. Wewe unanunua nguo? Hapana. Wewe unanunua chakula? Hapana. Unafeli vipi? Nielewe, unafeli vipi yani? Kwamba kama kuna mtu analipa ada, kuna mtu ananunua nguo, kuna mtu anakulisha, kuna mtu mpaka maji unayooga wewe kuna mtu analipia. Wewe ulipii wewe hayo maji unayooga, hayo mafuta unayopaka kuna mtu analeta. Yaani kila kitu unafanyiwa wewe, hadi kodi ya kutembea huku kuna mtu analipa. Wewe inakuwaje? Hata kila kitu, hadi sadaka ulionayo hapa kuna mtu amekupa. Yaani inakuwaje? Nikamwambia no, you are not serious. Una agenda nyingine kwenye brain. Nielewa, kuna agenda nyingine ambazo umezipa nafasi kwenye moyo. Umezipa agenda nyingine. Kwa sababu kama una agenda moja tu, kwa mimi nimeletwa hapa shuleni niweze kusoma, umebaki kwenye hiyo objective, hauwezi kufeli.